Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Haya, tambihi yetu katika Riyadhis Salihin tulikuwa tukizungumzia swala la babu fadhlu qiyamul layl, lango naelezea fadhila za kisimamo cha usiku, na sisi ni wahitaji sana katika hilo kutokana na mambo mengi yanayotukuta ya maisha, maradhi na misukosuko mbalimbali. Na leo tunaangalia katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yaqidu shaitanu ala qa'iyatin ra'si ahadikum, yaqidu shaitanu ala qafiyati ra'si ahadikum, Shetani hupiga fundo katika kichogo cha mmoja wenu, hupiga fundo katika kichogo cha mmoja wenu. Idha huwa nama, anapokuwa amelala. Sio kila shetani ni ugonjwa. Ana shetani, sio kila shetani ni ugonjwa. Wakati mwingine shetani anakuathiri bila kuwa ni mgonjwa, yaani inakuwa ni hali ya mazingira iko hivyo, wajumbe wa Ibilisi. Kwa hiyo unapokuwa umelala, kwa baadhi yetu shetani anakuja kupiga fundo katika kichogo chako. Idha huwa nayo thalatha uqadi, mafundo matatu anapiga katika kichogo chako. Yadhribu ala kulli uqad au yadhribu ala kulli uqda, yadhribu ala kulli uqda. Alayka laylun tawilun farqud, anapiga katika kila kifundo na huku akitamka maneno akimwambia unayo nafasi ya usiku mrefu, una nafasi ya usiku mrefu. Yadhribu ala kulli uqdatin, anapiga katika kila fundo huku akisema alayka lailun tawilun farqud, ambia una nafasi ya usiku mrefu, lala lala lala, farqud, lala. Basi unazidi kukoroma tu, koror koror. Ukitaka kujinyenyewe bado siku bado mrefu, lala. Ukilala ndo umelala. Bas fa in istayqadha fadhakara Allahu ta'ala inhallat uqdatun, ikiwa kama utaamka, yani ikiwa mtu ataamka na akamtaja Allah, basi kifundo kile cha kwanza kinafunguka. Kitaka kunyenyuka hivi unaona tabu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alhamdulillah alladhi ahyani ba'da ma amatani. Kitamka mara unajikuta kifundo kiwi kimoja kinafunguka. Fa in sala la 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 fa in tawadda ittahalat uqda, akitia udhu kinafunguka kifundo kingine. Wa in sala la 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 Anasema naam, fa in sala, na endapo atasali, inhallat uquda, basi kinafunguka pia kifundo kingine. Fa asbaha nashitan tayyiban nafs, basi ataenda atamka mwili ukiwa na nishati nzuri na afya na furaha moyoni. Unaona? Wa illa asbaha khabitha nafs, na ikiwa kinyume chake sasa mtu anaamka na moyo mchafu, khabitha nafs, moyo wake unaamka ni mzito, nafsi imekuwa nzito. Wa illa asbaha khabitha nafs kaslan, tena mwili unakuwa na uvivu. Unasema unajua bwana, mashetani haya, amka mimi nikiamka asubuhi mzito sana. Sio mashetani wa ugonjwa hawa, hawa ni mashetani ambao wanakusumbua katika amali. Ulivyolala wewe umelala, umezinduka kidogo usiku, hukujaribu hata kumtaja Allah, hukujaribu hata unyanyuke utie udhu, hukujaribu japo kusali japo rakaa mbili za sunna. Unalala fofofo kuanzia usiku mpaka asubuhi. Ukiamka asubuhi umechoka kama umebeba mizigo, una kisirani kimejaa kichwani, unajisikia ovyo, moyo uko mutib, umechoka. Unasema unajua haya maradhi yananisumbua sana sasa hivi. Sio maradhi, sio maradhi kwa maana ya maradhi, ni hii hali ya huyu anayepambana na wewe katika amali zako akakudhibiti hivyo kwamba umeshindwa wewe. Lau kama pale ulivyozinduka kidogo ukaona angalia mwanga, ungemtaja japo Allah, ungemfanya hata dhikiri yoyote ukaitaja pale wakati wa kuamka, hata kwa kumshukuru Allah, alhamdulillah, basi ingekusaidia wewe, Allah angekutia wepesi, kifundo kimoja kikawa kimefunguka. Wama yantiqu anil hawa, Mtume hasemi kwa matamanio. Ikiwa Mtume kasema kuna vifundo vinafungwa, basi vinafungwa. Kila katika sisi, kila katika sisi, ukilala shetani anafunga vifundo vitatu katika kisogo chako. Kila katika sisi, haijalishi we ni nani, kinachokuokoa ni zile adhkari zako, tasbihi zako, dua zako zile. Umezunduka ukamtajia Allah, ukanyanyuka wakati ya udhu wako, ukaenda ukasali japo raka mbili au raka tatu witri, ukaenda tena kulala. Ukiamka asubuhi mwepesi mwepesi kabisa. Lakini ukiwa kinyume chake, ndio hayo utasema ninaumwa, nimerogwa mimi, sio kurogwa. Sasa wewe jana umeamka hivyo, hukufanya chochote, vifundo vyako umelala navyo mpaka umeamka navyo jana. Leo ndio hivyo hivyo, na wiki ile ndio hivyo hivyo, na mwezi ule ndio hivyo hivyo, mwaka mzima uko hivyo. Mwishowe mwili mzima umeharibika kwa sababu ya kubebeshwa. Vifundo vinafungwa kila siku katika kichogo chako, na kila siku ukilala navyo unaamka navyo. Hakuna mahala unafanya jambo la kuvifungua, unalala navyo kuanzia usiku mpaka asubuhi, kila siku. Ukikutana na yule anayekojolea masikio pia akakojolea na masikio yako, kama hadithi tuliyoisoma wiki iliyopita. Shetani akojolea katika masikio lako au katika masikio yako, kama hadithi zilivyokuja, ama ni sikio au masikio yote mawili. Matokeo yake ukijaribu kuamka hapaamkiki. Unakuwa mgeni wa nani wewe? Wewe mikojo ya mashetani kila siku iko masikioni mwako. Tusilalamike tu tuna shida, lakini pia tuangalie vile vile tunavyoishi. Usilalamikie shida tu, lakini angalia unavyoishi. Na haya hayawezekani ila kwa Uislamu na Waislamu tu. Kwa hii ni zawadi, ina maana wasiokuwa Waislamu ni kukojolewa masikioni, vifundo hivyo ni jambo la kawaida tu, kwa sababu hakuna wakati kutakuwa na mabadiliko hata yaslim, mpaka atakapoamua, hata yastaslim, mpaka atakapoamua kusilimu. Lakini kipindi yeye sio Muislamu, kama kawaida tu, yeye kukojolewa masikioni, kujiambiwa, unaona ni mambo ya kawaida tu, fanywa vituko na shetani, hata akisikiliza asisikie, yani anasikiliza hasikii. Summun bukumun umyun, mabubu, viziwi. Sasa anasikia hasikii, ndio sauti zinamfikia, zinaingia masikioni, lakini hasikii, kwa maana ule ujumbe haufanyi kazi kama ulivyofika. Shauri ya nini? Mikojo ya mashaitani katika masikio, vijambo vya mashaitani kila siku yeye na vifundo vimo tu. Ipatikane rehema ya Allah tu, aamue kumuondoshea. Hadithi ya mwisho, ani Abdillahi ibn Salam radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ayuha nnas. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ayuha nnas, enyi watu, sio ayuha almuslimun wa ayuha almu'minun, ayuha nnas, enyi watu, ufshu salam, enezeni salamu. Sasa hapa ndio tunabaguliwa sasa. Enezeni salamu. Salamu gani? Salamu ya Allah, assalamu alaikum. Enezeni salamu. Wa at'imu ta'ama, na lisheni vyakula, kwa maana walisheni wenye njaa, wahitaji. Wasallu billaili, naba tunapata ubaguzi pia watu waliokusudiwa. Wasallu billaili, na swalini usiku. Hawezi kuswali kafiri, taswali Muislamu tu. Wao huwa wanasali, si tunaswali eh? Ndio, si ndio? Wao wanasali, sisi tunaswali, sisi tunaswali, wao wanasini, sijui ile nasali. Wasallu billaili wannasu niyam, na swalini usiku ili hali watu wamelala. Amka usiku sali. Unataka kunyanyuliwa cheo chako, unataka nafasi kwa Allah, unataka uwe mwepesi kukubaliwa maombi yako, unataka kuwa mwepesi kuondoshewa shida zako, min layl, simama usiku, sallu layl, swali usiku, wannasu niyamu, ili hali watu wapo usingizini wamelala, wewe unaamka, watu korokoro, wewe uko macho, unatekeleza ibada, unasali sunna. Tadkhulul jannata, mtaingia peponi, bisalamin, kwa amani kabisa. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Allahumma yassirna waj'alna wahfidhna wahdina. Haya sitaki nirefushe zaidi, niishie hapa hapa kwamba ikiwa sisi tunataka wepesi kwa Allah, hebu tujitahidini kwa sura hii, tujitahidini kwa sura hii. Kabla hujatafuta mtu wa kukusomea, kukuombea, hebu jaribu hii. Sio jaribu, ifanye, fanya, kwa sababu unajaribu maana yake una uhakika eh? Fanya kwa sababu maamrisho ni yule ambaye hasemi isipokuwa haki.
Mtume sallallahu alaihi wasallam hasemi isipokuwa haki, hasemi isipokuwa kweli. Ukitaka mafanikio fanya. Shetani ametufanya kuwa watumwa kwa sababu tumejisahau sisi wenyewe na tukadhani kwamba ni lazima ukasomewe, lazima ukafanyiwe, lazima lazima lazima. Matokeo yake na shari zingine zinatokea. Lakini hebu anza wewe kwanza, alafu kwa mwingine utaenda naye atakusomea ikiwa umeridhika kwamba yuko sawa. Lakini kwanza wewe mwenyewe hebu fanya, fanya, kwa sababu mwongozo upo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaelekeza na katuambia nafasi yetu na hadhi yetu endapo tutafanya, falnafal, basi na tufanye. Wallahu aalam.